Iko nitasimama kama mbunge maalum wa DCP, hiyo lazima ni yangu, sababu nominated MCA hapa Embakasi ni mimi East. Sababu naye sasa mimi naona Babu Owino ataingia gavana mara moja, na kura za Babu Owino kufikia saa 4 zitakuwa zimetosha.
Makofi kwa hiyo, makofi, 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 makofi.
Na sasa mimi najua ile shida inasumbua watu wa hapa Embakasi East. Akiwa pale nikimpelekea shida hapa atasikia. Mimi nataka kujibu Kindiki. Kindiki, jana ulisema Gachagua ni mjinga, hata alikataliwa na wewe sio mjinga kama Gachagua, sababu hata alikataliwa mpaka na MP wa kwake nyumbani huko Nyeri. Wewe Kindiki ukasema Gachagua akichaguliwa, akiondolewa, wewe ulikuwa unaenda kuchunga mbuzi, ulikuwa kwa kichaka huko ukichunga security.
Mm.
Kindiki, nataka kukujulisha na ujue saa hii sababu nataka nominated MCA, ujue MP ni kuhongwa, walihongwa kutoka senator MP wote mpaka MCA wa hapa wa Nairobi wote walihongwa. Sasa ujue ndio hiyo MP wa Gachagua ndio hata watu na wakataa, na ndio tunakataa nyinyi katika kwa mlima, nyinyi wote ambayo mko UDA. Na sasa vile mko UDA na mnataka kukipiga hii chama ya Nyoro, ila mtu anatoka UDA na kipiga chama ya Nyoro, hakuna haja ya kuhama. Kama mnasema mlifanya kazi, na mimi naona mnaanza kuhamahama, kaeni kama Kimani Ichung'wah, sababu Kimani Ichung'wah mimi namheshimu sana, iko kitu anaongea ya maana, hata kama watu hawakubalia naye.
Mm.
Anasema akielekea pande hii hageuki. Sasa nyinyi mlielekea MCA huko kwa UDA, wacheni kugeuka. Kama mnasema mmefanya kazi, mkae hapa UDA. Kama umefanya kazi kutachagua wewe, hata kama uko UDA, ODM ama uko wapi na ulifanya kazi, we kaa hapo.
Mm.
Iko hamahama hatutaki.
Mm.
Hata ukicha chama gani, hata uone hapo ndio watu wako wengi, ujue utaangushwa tu.
Wakuwe kiume.
Kama we kaa uko na Kasongo, kaa na Kasongo. Kama uko na Rigathi, kaa na Rigathi. Kama uko na Matiang'i, kaa na Matiang'i. Ukihamahama hakuna pahali unaenda. Kuhusu mambo ya Gumzi, sasa ilionekana hii Murkomen kazi imemshinda. Na ningekuomba tafadhali President Ruto, kama unaweza badilisha hii kijana, kazi hawezi hata ukiangalia. Sababu mtu mwerevu kama mimi tukikaa chini katika kamati ya security, iko mambo ingine tukiongea, niambio niende nikaongea kwa mitandao. Lazima uwe mwerevu kuongea hiyo mambo. Ukiongea ile direct hiyo umetoka kwa committee, utachoma nchi. Iko mambo ingine unageuza kidogo, unatune mambo ndio uonekane iko unajua kuongea. Lakini sasa ile kitu mmeongea kwa security committee ndio unakuja kuangusha mara moja kwa. Sasa si unaweza fanya kazi chomeke. Sasa kuambia mtu akisikia gunzi iko pale asiende. Na kama wako kwa nyumba yangu nitafanya namna gani? Nitoroke niwache ikichogo. Wewe Murkomen, kazi wezani naye. Tafadhali President Ruto, tafuta mzee amekomaa. Na hata hiyo kazi ulipea ni kijana. Hata heri urudishie Kindiki. Kindiki alikuwa amekomaa kusema kweli. Na ile mambo hiyo kijana naongea, hata ukiangalia ni utoto. Tutafutie mtu amekomaa. Kazi ya security mtu kama akina Kaji, kina Hara wanataka mtu akuwapea mawaidha. Sasa mawaidha gani unawapea hapo? Kuhusu mambo ya kwenda hii. Sasa ni wakati si tumeomba sana. Hii matamshi mnatoa. Nilisema siku nyingine nitarudia. Sasa ile unatoa matamshi ya kuchochea, wewe unaamuka asubuhi unaandika jina yako katika kitabu ya hiki uende. Sasa wakati utaitwa huko, usianze kusema unachochewa ama unaonewa. Sababu sasa unaona koti ya hapa ukipelekwa utashinda kesi. Na hakuna jaji anaweza funga wewe, anaogopa kuvamiwa na gumzo kwa nyumba.
Zae.
Kwa hivyo sasa wakati utaenda nje uanze kwenda hii utakonda. Unaona Uhuru wakati walikuwa wamekonda na Ruto akienda hii, wewe ongea sababu huko kwa ofisi. Ukitokea hapa ndio utaona mama.
Okay.
Unajua okay.